Hata saa 10? Hapana, hapana. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku. Harambee! Harambee! Voi mko? Tufukuze hii jamaa mwizi ya mashamba. Si mashamba yenu amechukua yote? Kule watu Naivasha amechukua shamba inaitwa Ndabibi. Pale Narok amechukua ya Wakipsigis. Huyu mtu ako na appetite for land, ndio anaitwa Arap Mashamba, si ndio? Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Arap Mashamba, wewe mtu ya kutenga, wewe adui ya makazins, wewe mtu ambaye ameharibu uchumi, aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka kuona watu ya Voi wale wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo. Haya, niko hapa na Cleo Malala ambaye ni deputy party leader wa chama chetu cha DCP.
Voi oye! Leo nimekuja hapa Voi na nimemsindikiza party leader wangu na party leader wa Wiper kukuja kutembea hapa Voi. Mimi ningependa kuhakikishia watu wa Voi kwamba Kenya nzima imeungana kupeleka Kasongo nyumbani. Mimi nilikuwa Secretary General wa chama cha William Ruto. Huyu Rigathi Gachagua alikuwa deputy party leader wa chama cha Ruto. Sisi tukikuja kuwaambia kwamba huyu mtu ni mwizi, muamini huyu mtu ni mwizi. Sisi tunajua yeye ndani na nje, tunajua kona zote, na mnasikia ati anajaribu kuwatisha ati yeye ataiba kura. Tungependa kumwambia wale watu walikuwa wanamsaidia kuiba hiyo kura, sasa wako hapa, hakuna kura ataiba hata moja. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Sisi tumeshikana, tumesema kutoka kule Western, jamaa ameuza viwanda zote za miwa, ameuza Nzoia Sugar, ameuza Mumias, ameuza Miwani, ameuza Chemelil, amekuja mpaka Nairobi, ameuza Bomas of Kenya, anaenda Mombasa aende auze Changamwe, anauza mali yetu yote. Tukitaka tukombolewe na turegeshe mali ya Kenya, ni lazima William Ruto aende one term. Nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Harambee! Asante sana.
Niko na kiongozi wetu hapa kutoka Meru, Waziri Mithika Linturi.
Wa wa wa, hii ni Voi, ni Voi ama nyingine? Watu wa Voi hamjambo? Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Basi yangu ni machache sana. Tumefika hapa vile mmesikia kwa viongozi hao wameongea, kutukiza ground, kusikiza watu wa Voi. Voi mnasemaje? Ate mnasemaje? Sasa si huyu mtu ameenda? Ameenda ama hajaenda? Manjaenda, ameenda manjaenda. Sasa sisi wacha tuwaambie, mnajua Kasongo sisi tumefanya kazi na yeye. Huyu alikuwa deputy leader, alikuwa naibu wa rais. Mimi nilikuwa waziri wake. Na hata kabla ya kuwa waziri wake nilikuwa mtu wa ndani wa miaka zaidi ya 20. Tulishikanishwa yeye na Rais Moi wakati ule wa zamani wa KANU. Kuna ukweli nataka kuwaambia. Siasa ambayo Mheshimiwa Ruto anachezea nchi hii ni siasa ambayo ya unaweza kusoma kwa kitabu ya mtu alikuwa anaitwa Pablo Escobar, ya kwamba upore nchi. Upore nini? Umepora nchi. Ukipora nchi unaenda pia ukipeana pesa ndogo ndogo, ukisema hata ni empowerment unafanya, ilali hayo yote unafanya ni mambo ya ufisadi. Ni mambo ya nini? Ni mambo ya nini? Sasa sisi tukiwa hapa na kama tumefanya kazi na yeye, Na sisi tunawaambia sababu tunamjua, na ndio tumekosana hata zaidi, sababu ya uongo, sababu ya usaliti na sababu ya kutokuwa na masilahi ya watu wa Kenya. Nyinyi watu hapa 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 Voi ama wengine wa Kenya ambao hawamjui zaidi, utaamini Kasongo ama ni sisi? Mutaamini nani? Mutaamini nani? Sasa tunatoa ya kusema kwamba muungano wa timu hii ni muungano wa kuweza kukomboa Kenya. Kukomboa nini? Kukomboa nini? Kwa utawala mbaya ya ukora, ya ufisadi, wa ulaghai wa William Samoei. Aende ama siende? Aende ama siende? Bye bye Ruto. Ruto bye bye. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you. Sasa wacha ndugu huyu naye wasalimie Eugene Wamalwa.
Voi hoye! Voi hoye! Harambee! Harambee! Sisi tumetoka kule Western na ndugu yangu Cleophas Malala. Tumetoka kule tukiwa na seneta wa Kisii anaitwa Onyonka. Na kutoka Kisii hadi Kitale huko tumeamua ni one term. Mumeona watu wa mlima hapa, Riggy G mwenyewe wako hapa. Kaunti 10 zote za mlima wamesema ni one term. Tumekuwa Ukambani, Kitui, Machakos, Makueni jana, Ukambani yote imesema ni one. Tumetoka Nairobi jana, Nairobi imesema ni one. Leo tumeingia Pwani, Taita Taveta, ninyi ndio wa pwani wa kwanza sisi kusemezana nanyi. Kenya nzima imetutuma hapa Voi tuulize watu wa Taita Taveta, munasemaje? Munasemaje? Ruto, Zakayo, Kasongo, mumeungana na Wakenya wengine? Sisi twasema yeye aende, sababu tangu huyu jamaa anaitwa Zakayo aingie na mambo yake ya bottom up, ushuru umetoka bottom umeenda wapi? Up. Tangu aingie mambo ya uongo, alikuja Taita Taveta akadanganya ati atamaliza shida ya maji Taita Taveta. Mzima 2, Mzima Springs 2, alisema mwaka jana ataunganisha. Hadi sasa mmepata maji hapa kweli? Alisema eti hii kaunti ya Taita Taveta karibu nusu iko kwa ile game park, na alisema 40% atawarudishia. Jamani, alisema watoto wa Taita Taveta wakiandikisha KWS mtapewa 40%. Mmepata? Si ni uongo tupu? Hivyo ndio sababu tumesema Ruto na uongo wake aende asiende. Ufisadi pia umetoka bottom umeenda wapi? Up. Ameuza kila kitu. Sasa macho yake yako pwani hapa. Hapa kwenu peke yake ndio muna ekari milioni 1. Hakuna Kenya unaweza pata 1 million acres. Hapa Galana Kulalu 1 million acres zenu ziko zinaenda. Bandari hii ya Mombasa, ako analenga macho kule, bandari ya Mombasa inaenda. Hata ile port ya Lamu inaenda. Watu wa pwani, msipoungana na Wakenya wengine, tutoe Kasongo, there will be no country left. Haki ya Mungu. Mko tayari utembee pamoja? Tupeleke ufisadi nyumbani, tupeleke mkabila nyumbani, tupeleke muongo nyumbani. Hebu nione mikono mnaosema twende pamoja. Asante, Mungu awabariki.
Basi mambo ndio haya, mtamsikiliza ndugu Richard Onyonka, seneta ambaye anafichua mambo mengi na pia anamwakilisha ndugu yetu, timu ni kubwa, Fred Matiang'i ambaye unajua Kisii wote wamesema. Na wacha niwaambieni, wakilala kila kuchao wakidhania, wakiomba kwamba kundi hili inaweza kupasuka, haitawezekana ng'o. Tutakaa pamoja mpaka wajamaa waende nyumbani. Senator Onyonka.
Habari zenu. Kwanza mimi ningependa kusema mamangu ni Mtaita.
Toka pale Tanzania mahali wanaita. Jambo la pili, nimeletea salamu kutoka kwa jamii ya Mkisii. Mimi na represent Mheshimiwa Fred Matiang'i. Nimekuja hapa kwa sababu hawa wazee, Mheshimiwa Riggy G, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Eugene na wale viongozi wote ambao wametuleta hapa. Ningependa kusema hivi, nchi yetu tunaisimamia kwa sababu inaonekana tunaenda pabaya. Nchi yetu imefika kiwango ambacho ufisadi ndio number one. Wanaiba pesa ya wanafunzi shuleni, wanaiba pesa ya madaktari, wanaiba pesa ya SHA, wanaiba pesa ya SHIF. Wameamka, mashamba zenu ndizo wanabeba wanachukua. Ukiangalia madini ya Taita Taveta, wanakuja wanatoa madini usiku, alafu wanaenda kuuza pale nje. Ningependa kuwauliza, mungependa Ruto akae ama mungependa awe one term? Mnataka Ruto akae ama one term? Nionyeshe hivi. Asante sana wale waheshimiwa ambao hawako hapa leo, Mama Martha Karua, Mheshimiwa Matiang'i na wale wengine wote. Tutakuja na tunaendelea na hii safari. Kwa wale vijana wadogo, the young generation, let me speak to you in English. I want to tell you this. I want to say this for the Gen Zs. This country belongs to you. You decide to save it or you're going to let it be taken away by these crooks and thieves who are stealing your money and your resources. Me, I want to tell President William Ruto this. Keep on abducting our children and keep on killing our children and continue stealing public land. Once you are out of power, we will take you to court. Asante sana. Hip, nikisema hip hip, unasema one time. Hip hip, hip hip, hip hip.
Nchi katika hali ilikuweko, barabara ilikuwa inatengenezwa kila mahali. Jana tulitoka Nairobi tukakuja na Mombasa Road, lakini hatukuona mradi wowote ambao unaendelea aidha wa barabara ama maji. Kwa hivyo watu wa Voi, nikisema harambee, mnasema harambee, harambee. Asanteni sana ndugu zangu wa kutoka hapa Voi.
Asante. Sasa ninamkaribisha mjumbe wenu Abdi Chome. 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 Na akichukua usukani.
Chome! Chomea! Harambee! Harambee! Voi leo kumekujwa kuja kujwa. Safari ya kukomboa Voi, Taita Taveta na nchi yetu inaendelea. Ni hivyo ama si hivyo? Waheshimiwa principals, karibuni. Sisi hapa tuko tayari, mumeona mapokezi. Leo ni sikukuu, tumewacha sikukuu ili tuje tuwe hapa katika safari hii ya kwenda mbele. Ndivyo ama sivyo? Wageni wetu wakiondoka, tutatembea pamoja, tutapeleka Mbololo, tutapeleka ujumbe huu Kasigau, tutapeleka ujumbe huu Sagana. Mimi niko tayari kuwaongoza, na mnajua Niliwaambia I lead from the front. Mheshimiwa Kalonzo, asante sana. Ulikuja hapa ukaniombea kura na watu wa Voi mulisikiza mkusikiza? Na leo amekuja na ujumbe mwingine, mtausikiza, mtausikiza. Nikisema harambee mnasema nini? Asante sana kwa kuokoa wakati. Yale leo yataongelewa, viongozi wameongea. Sisi baada ya hapa tunajipanga na tunakwenda mbele pamoja. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, karibu sana Voi na Taita Taveta. Hapa tumekuwa na kero, watu wanataka kuwaona Mheshimiwa Wamalwa na waheshimiwa wote, tafadhalini. Leo wamekuja, ujumbe tunaachiwa. Baada ya hapa kufanya kazi ya huu ujumbe ni nani? Ni nani? Nikisema harambee mnasema nini? Na nikisema hivi hip mnasema? Mheshimiwa Principal, naomba tu nitambue wale ma MCA wako hapa. Tuko na Mheshimiwa Mwambi ambaye ni MCA wa Wiper yuko hapa, MCA wa Sagala. Hebu salimia tu, salamu tu, nipeane kipaza. Hapana. Wacha nimtambue apande bwana.
Na majority leader pia.
Haya, weva. Majority leader, songea karibu.
Harambee! Harambee! Kazi kazi bila wi. Asanteni sana.
Asante sana.
Haya, Mheshimiwa MCA wa Mwatate, Mheshimiwa Anko, makofi kwake.
Harambee! Harambee!
One time.
Harambee!
Thank you.
Asanteni sana kwa majina Joseph Kennedy almaarufu Anko MCA Mwatate under Wiper ticket. Asanteni sana.
Thank you so much.
Asante sana, na nikirudisha kipaza sauti, nataka kutambua uwepo wa Mheshimiwa Mashengu wa Mwachofi ambaye alikuwa ni mkombozi na sisi tunamtambua, he is a true patriot, yuko pale.
Akuje. Ngoja akuje. Mashengu.
Mheshimiwa njoo, Mheshimiwa njoo hapa.
That's very important. Yes, a legend. Mashengu Mwachofi is a legend. Karibu sana ndugu.
Pole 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 pole. Mheshimiwa Mwashengu wapi? Juu. Haya, kipaza sauti chukua.
Ngoja wasalimie.
Harambee! Harambee! Nilifikiri mtasema half term.
Thank you.
Harambee!
Half time.
Harambee! Kenya iko mahali iko kwa sababu tulifanya makosa pale mwanzo, tukachagua mtu alikuwa anaitwa Jomo Kenyatta. Yeye akaturudisha nyuma kuliko wakati wa ukoloni, akaondoa gavana, tukaambiwa tunapata jamhuri, kumbe jamhuri ni ya Kenyatta peke yake. Na alipokuja Nyayo akasema atafuata Nyayo, alifanya hivyo hivyo. Kwa hivyo nafurahi kwamba sasa moto wa Gen Z umeanza, ama Gen Z.
Asante ndugu Mwachofi. Thank you. Tumpigie makofi.
Haya, makofi kwake. Gen Z oye! Haya, asante sana principal.
Kwanza tu Mheshimiwa Mwashako. Mheshimiwa Mwashako Nyundo nyumbani. Huyu nadhani ni millennial huyu. Huyu ako sawa. Ako sawa huyu.
Haya, haya.
Huyu ngoja kabla aendelee. Huyu ni kijana. Ngoja.
Jamaa.
Huyu ni kijana nimemlea. Huyu ni kijana yangu nimemlea. Na naona anashika ground vizuri na anasikiliza.
Ground vizuri. Nao karibisha wenzangu hapa pia na deputy organizing deputy secretary general.
Voi hoye! Voi hoye! Harambee! Harambee! Viongozi wetu, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Riggy G na wale viongozi wetu wote, karibuni hapa Voi, Taita Taveta. Hapa Voi sisi tumeshikana na tunajua safari iliyoko mbele yetu ni kumpeleka Kasongo wapi? Kumpeleka Kasongo wapi? Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, ni kushukuru kwa kipekee sana. Taita Taveta imekuwa ngome ya Wiper kwa miaka 10 sasa. Hapa Taita Taveta kati ya wabunge wanne, watatu walichaguliwa na chama cha Wiper. Hapa Taita Taveta County Assembly, Majority Leader na Whip wote ni watu wa Wiper. Sisi hapa Taita Taveta, Mheshimiwa SKM, sisi mahali ukisema right tuko right, ukisema left, Kalonzo akisema right, akisema left. Sasa niombe hivi watu wa Voi, leo umeona Riggy G live, umeona Wamalwa na wengine viongozi wetu wa kitaifa. Sisi tunawapa nguvu kutoka hapa chini ili watupangie serikali ya 2027. Alafu sisi hapa tukiwashika mkono vizuri, na sisi pia tuanze kupanga serikali ya Taita Taveta 2020. Wangapi wanasema wakipanga juu na sisi tupange Taita Taveta?
Ngoja nikusaidie kwa kuwatangaza wengine. Niko na orodha ya wageni chungu nzima. Senator Wambua wa Kitui ako hapa. Senator Dan Maanzo wa Makueni yuko hapa. Senator John Methu wa Nyandarua, kijana alisema atanyoa wakati atakuwa you are coming on. Let me first of all mention. Alafu kuna Senator Murango kutoka Kirinyaga, Onyonka amemuona. Kuna wa MP Gakuya Embakasi, kuna Mheshimiwa Joshua Kimilu wa Kaiti huko Makueni, kuna Mheshimiwa Robert Mbui ambaye ni Deputy Minority Leader kwa bunge, kuna Mheshimiwa Nzambia kutoka huko Kilome, kuna Mheshimiwa Gacheri anaitwa Kasheri, ulimwona ndio yule msichana huyo ndiye County Women Rep ya Kirinyaga. Alafu tuko na Mheshimiwa Wandeto kutoka Tetu Nyeri, tuko na Mheshimiwa Mawathe kutoka Embakasi, Embakasi South, Honorable Major Dong Embakasi Central. Tuko pia, mumesalimiwa, mjasalimiwa? Wageni wamezuka hawajazuka? Alafu tuko pia na Mheshimiwa Abdi Chome ni wenu, Mwashako ni wenu, Kamanda Mwafrika, Kamanda Mwafrika mjumbe kutoka Roysambu Nairobi, mwapigie makofi. Kuko na Mwana Mule mjumbe kutoka Matungulu huko Machakos. Ni wengi. Tuko pia na Mheshimiwa Jessica Mba.